Safari ya leo ya naibu wa rais William Ruto na wandani wake ilianza mapema katika jumba la Hustlers Mansion.
Eyes and your hands will continually be upon this nation. As we get to the elections day, we know that there are handles that have been placed in front of us.
Maombi yakijenga msingi mkuu katika mkutano huu, baadhi ya viongozi wa kidini wakionekana kukerwa na matamshi ya kinara wa Azimio Raila Odinga. Ruto kwa upande wake akiwarai wahubiri na waumini wa Kikristo kuwachagua viongozi wanaomcha Mungu.
So we are going to send confusion in their camp that when they sit together, they will not agree, that their meetings will be scattered in the name of Jesus Christ.
I think this election is more of a spiritual battle than a political contest. And that is why we have all the manner of things that are going on today.
Wakati huo huo, wandani wa Ruto walitupilia mbali usemi wa Rais Uhuru Kenyatta kuwa Ruto na wandani wake wamekuwa wakimtusi, wakisisitiza kuwa Raila na wandani wake ndio msingi wa matusi hayo.
Mumesikia sisi tukitusi rais? Si Joho ndiye alitukana rais? Si ule kina Babu Owino ndio wanamtukana rais? Si wale kina Junet ndio wametukana rais? Sasa sijui confusion imetoka wapi. Wale wa kutusi rais ndio watu wazuri siku hizi. Sisi ambao tumekuwa tukisimama na yeye sijui tu. Nafikiri iko problem mahali fulani, I don't know where it is.
What culture are you raising in this country as we move forward? Is a culture of impunity, betrayal.
Kwingineko, viongozi wale waliwarai viongozi wa utawala kutotumika na viongozi wa Azimio kueneza injili yao. Haya yanajia baada ya madai kuwa baadhi ya viongozi wa ngazi ya juu serikalini wamekuwa wakishirikiana na machifu kusambaza makaratasi yaliyo na matamshi ya chuki.
Msikubali kutumiwa vibaya kudhulumu wale watu mnaongoza. Huyu Karanja Kibicho PS ameita machifu wetu na kuwaonga na pesa ati wakuja watafute kura ya Azimio. Nyinyi si wanaweza mwambia pahali mtapeleka kura?
Ruto anatarajiwa kueneza injili hiyo kaunti mbalimbali hapo kesho, akianza kaunti za Mlima Kenya.
Hakuna fujo, hakuna maandamano, hakuna kujiapisha, hakuna kung'oa reli. Uhuru amesema muende nyumbani na yeye.
Zablon Macharia, Undugu TV.